Mijadala mingi katika dini na mizozo mara nyingi hupelekea ugomvi, uhasama, yani watu kujikata mapande, watu kuchukizana, walmiraa, na mijadala ambayo inakuwa haina mwisho, wadhaghina, na huleta mifundo, huyu anamchukia huyu na huyu anamchukia huyu, wasuu dhanni bil ulamai, lakini na kuwadhania vibaya watu wa elimu, watajrihihim, na kuwajeruhi kwa kuwasema vibaya, kuwatukana vibaya, watihamihim albatil, na kuwatuhumu kwa dhana zilizo batil. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Ndugu yangu Muislamu, nimeleta maudhui hii kwa sababu ulimwengu leo umechafuka mno. Mijadala katika siasa imejaa, mijadala katika dini imejaa, mijadala katika taasisi imejaa, mijadala na mizozo huko serikalini ndio imejaa zaidi. Na haya huletwa kwa watu wakiwa wana makusudio yao maalum. Watu huleta mizozo kwa makusudio yao maalum. Kila unapotupwa mzozo, watu wana malengo yao. Kwa hivyo sisi wengine ambao hatuelewi tusijitietie humo, tutavuruga programu za maisha yetu, tutaharibu mielekeo ya maisha yetu, kwa sababu mijadala si mizuri. Walidhalika hadhara Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo ametoa tahadhari kubwa Mtume Muhammad, min aljadali in lam yakun billati hiya ahsan, mizozo na mijadala ikiwa njia inayotumika si nzuri, ikiwa njia inayotumika si nzuri, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari, isifanyike, isiwepo, watu wakae katika utulivu walionao, watu wabaki katika utulivu walionao, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mwenyewe Mtume kwamba ma dhalla qaumun ba'da huda illa utul jadala, watu hawapotei baada ya kwamba walishapewa uongofu, watu hawaendi ovyo baada ya kwamba walishakuwa sawasawa, illa utul jadala, isipokuwa kupotea kwao ni kwa kupewa mijadala. Na maadui wa Uislamu leo hutengeneza mijadala kila siku ili watushughulishe, tuache yaliyo sawa tuyaendee yasiyo sawa, tuache mambo ya muhimu tuyaendee ya ovyo. Na nyinyi ni mashahidi Waislamu. Siku chache zilizopita tulipewa mjadala wa watu waandamane wadai haki zao, watu wakajitokeza barabarani, hata wakiulizwa haki mnayodai ipi, hawana maelezo. Mnadai nini? Hawaelezi. Waliambulia kupigwa na wengine kuuliwa, wengine mpaka leo walemavu. Lakini wengine wakaambiwa wadai kwamba kuna watu wanaibwa, wanapotezwa, wanatekwa. Akiulizwa aliyetekwa wewe kwenu nani? Hana. Kwa hivyo ni mada imeletwa kuwashughulisha wao wasiendelee na maendeleo yao. Na leo tunaletewa mambo mengi sana. Ukiwa unapenda kushughulishwa utashughulishwa. Na leo tumeshughulishwa tukashughulika. Leo tumeshughulika na ambayo hayatuhusu. Na Mtume Muhammad anatuambia man ishtaghala ma la yaanihi fata ma yaanihi, yoyote yule ambaye atajitia shughuli kwa jambo ambalo halimuhusu, lile linalomuhusu linampita. Ilikuwa utafute ada ya watoto wako ya shule, muda wote unashughulikia mambo ya mtaani, wewe huwezi kutafuta ada. Ilikuwa utafute chakula cha wanao, muda wote umeshughulikia mambo ya mtaani. Leo tumetupiwa mambo ambayo wallahi hayaingia hata akilini. Wananchi wa Tanzania leo wanatembea wanatamani yale mabega waweke ngao. Yaani mtu hataki bega lake liguswe, anahisi akiguswa kuna vitu vinapotea. Inna lillahi. Tumeshughulishwa ili tusiulizane, tusijaji katika baadhi ya vitu ambavyo tunapigwa. Intabihu ya ikhwani, zindukeni ndugu zangu, tusijishughulishe ambapo hapafai kushughulika. Leo tumejishughulisha baada ya kwamba tulitakiwa tuhoji, kwa nini mafuta yanapanda? Kwa nini petroli ipande? Kwa nini diseli ipande? Mbona Tanzania hatuna vita? Hayo maswali yamezibwa na vitu.
Leo kila mmoja ukikutana naye anaficha mabega yake, wataka uwe kama nyoka sasa, huna mabega. Kila mmoja anaficha mabega kiasi kwamba hata babake mzazi hamwamini. Akishikwa mtu bega, na leo ukitaka ufe haraka, mguse mtu bega. Watu wameharibikiwa, wameshughulishwa, wakashughulika. Nabii Muhammadin ndo akatuambia, man ishtaghala ma la yaanihi fata ma yaanihi, anayejishughulisha na jambo ambalo halimuhusu, linalomuhusu linampita. Kwa sababu utageuza kwa viatu wewe huelewi, sababu utazami huku umevaaje, unashughulika na mabega. Sasa lazima tuelewe haya mambo yanatengenezwa, ndugu zangu, tusikurupuke. Leo Waislamu wengi tumekuwa ni watu wa kukurupuka. Ndio Nabii Muhammadin akatuambia, ma dhalla qaumun ba'da huda illa utul jadala, watu hawajapotea baada ya kwamba walishapewa mwongozo, badala waende vizuri kwa mwongozo wao, maskini wamepotea kwa sababu ya kukumbatia mizozo, kwa sababu ya kukumbatia mijadala. Wanataka masaa 6, 7, 8 mpaka 12 wanabishana kwa agenda ambayo haiingizi hata shilingi 2 katika maendeleo yake, agenda ambayo haiwezi kumnunulia hata tisheti ya kuvalia shati yake, lakini ndio kaing'ang'ania hiyo. Uchumi hauwezi kupanda kwa staili hiyo, maendeleo hayawezi kupanda kwa staili hiyo, wala afya zetu haziwezi kuwa nzuri kwa staili hiyo, kwa sababu ilikuwa ushughulikie pengine afya yako, lakini unashughulikia mada ambayo pengine hata ukiulizwa mwelekeo wake huna. Mwenyezi Mungu atunusuru. Qala ba'dhu salaf, amesema baadhi ya salafi, idha arada Allahu bi'abdin khaira fataha lahu baba al-amal, Mwenyezi Mungu Subhana akitaka kumfungulia, akitaka kwa mja wake kheri, humfungulia mlango wa amali. Yeye kazi yake ni kutenda, atafunga saumu za sunna, atatoa sadaka, ataswali sunna, atazungumza na watu vizuri, ndio amali hizo. Akasema baadhi salafi kwamba wa akhlaqa anhu baba aljadal, na anamfungia mtu huyu mlango wa mizozo na mijadala. Aliyependelewa kheri huwa hazozani, aliyependelewa kheri hafanyi mjadala, aliyependelewa kheri hatukanani. Wengi wanaotukanana na kuzozana wamependelewa shari, sababu muda wao wote wanaopeleka kwa jazba. Akasema baadhi salafi kwamba wa idha arada Allahu bi'abdin sharra, iyadhan billah, na Mwenyezi Mungu Subhana akimtakia mja wake kuwa mtu mbaya, aghlaqa anhu baba al-amal, humfungia yeye mlango wa matendo, hana matendo mazuri anayofanya. Wafataha lahu baba al-jadal, na anamfungulia mlango wa mizozo na mijadala. Yeye ni mtu wa mijadala kila siku, mtu wa mizozo kila siku, mtu wa bughdha. Huyu ni mtu wa shari, lazima umwepuke mtu huyu, ukimwona ni mtu wa shari. Kwa hivyo sisi leo wengi wetu tumo katika makundi haya, tunapenda mizozo, tunapenda shari, tunapenda ugomvi, tunapenda majadala, mijadala ambayo haina maslahi katika dini wala katika dunia. Ayuha alikhwa, Hasan al-Basri aliwasikia watu siku moja yatajadaluna, wanajadiliana kwa sauti kali, wanazozana. Hasan al-Basri aliwasikia, faqala, akasema maneno haya, haulai qaumun mallu. Watu wakamshangaa, akarudia tena, haulai qaumun mallu alibada, hawa wanaopenda mizozo hawa ni watu ambao wamechoka kufanya ibada, muda wao mwingi wanataka waupeleke kuzozana na kugombana, hawafanyi ibada hawa. Na wengi wanaozozana hata swala inakimiwa, hawana shughuli, hawana muda wa kwenda msikitini kuwa hii jamaa. Anaona akiachiza ule mzozo wake atakuwa kashindwa mjadala, kwa hivyo anazozana, swala inakimiwa mpaka salamu inaisha, yeye anafanya mjadala. Watu 10, 15 wanabishana na yeye mtu mmoja. Mwenyezi Mungu inshallah atunusuru. Akasema waqalla waraahum fatakallamu, wamechoka kufanya uchamungu wao ni mchache, wakaamua waingie kwenye mjadala kwa kuwa wameona ndio kazi rahisi. Ndugu zangu, Narudia tena kwamba nimependa kuyasema haya kwa sababu maisha ya mizozo na mijadala ndiyo yaliyomo leo, si masokoni wala si misikitini. Kuna watu haswa masokoni wanajulikana hao ni wabishi, anabishana mpaka anatoka jasho huyo kwa sababu ya ubishi. Na misikitini kadhalika wamo, hata umwambie hii rangi ni nyeupe atakwambia nyeusi, yaani mbishane tu. Sasa huyo muache, ni mtu wa shari. Tumefundishwa katika Uislamu, huyu ni mtu wa shari. Allah amemfungulia mlango wa mizozo na mijadala. Ndugu zangu, tahadhari hizi zimetolewa ili tufanye yaliyo sawa kwa wakati wake, tusipoteze muda. Hakuna jambo baya katika ulimwengu kama mtu kupoteza muda. Ayuha alikhwa, qala Ibn Rajab al-Hanbali, amesema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah kwamba waqad futina kathirun bihadha fadhannu anna man kasura kalamuhu wa jidaluhu wa khisamuhu fi masaili ddin fahuwa a'lam mimman laysa kadhalika wa hadha jahlun mahd. Anasema Ibn Rajab kwamba waqad futina kathirun bihadha, waqad futina kathirun bihadha, wengi wameingia kwenye fitna kwa jambo hili, fadhannu, mpaka ikafika mahala wakawa na yakini, anna man kasura kalamuhu, kwamba mtu mwenye maneno mengi pale sokoni, kijiweni na kwenye mikusanyiko, wajidaluhu, na mizozo mingi, wahisamuhu, na utesi mwingi, kugombana, leo kaambuliwa ugomvi na huyu, kesho kazozana na huyu, fi masaili dini, akijiona kwamba anagombea masala ya dini, fahuwa a'lam, wengi wamedhani kwamba huyo ndio ana elimu kubwa, mimman laysa kadhalika, kuliko ambaye amekaa kimya. Wa hadha jahlu mahd, huu ni ujahili fresh, ni ujinga ulio fresh, yani mpya. Kumdhania mtu anayeleta mizozo ndio ana elimu, jahlu mahd, ni ujinga ulio wazi kabisa. Falaisa lilmu bikathrati riwaya, anasema Ibn Rajab, ilmu si kwa riwaya nyingi, wala bikathrati almaqami, wala kwa maneno mengi, walakinahu nuru yuqdhafu fil qalbi, lakini ilmu ni nuru inayotupwa katika moyo wa msomaji wa ilmu. Yafahamu bihi al-abdu al-haqa, ikasababisha ilmu akaijua haki. Wayumayizu bihi bainahu wa baina al-batil, na ile ilmu ikamfanya akapambanua haki na batil. Hii ndio ilmu, sio ilmu kwa kushushiana heshima, kwa kutukanana, kwa kudharauliana, kwa kubezana. Hiyo sio ilmu, huo ni ujinga. Na Muislamu haifai kuwa mjinga. Muislamu hatakiwi kuwa mjinga kiasi hicho. Tumetahadharishwa. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe werevu, kwa sababu ndio haki na sifa ya Muislamu. Ndugu zangu, miongoni mwa tabia aliyokuwa nayo Imamu Malik, Imamu Malik hibrul umma, miongoni mwa tabia alizokuwa nazo nzuri mpaka akawa kivutio Imamu Shafi akaenda kusoma kwake ni hii. Imamu Maliki alikuwa mwanachuo mkubwa sana kiasi kwamba mashekhe na wanawachuoni wa zama hizo mpaka wa leo wanamheshimu. Aliheshimiwa kwa sababu Imamu Maliki katika uhai wake alikuwa akisikia kuna fatwa imetolewa imeenda kinyume na Qur'ani na Sunna, anatafuta nauli, anafunga safari kumfuata aliyetoa fatwa. Anamwambia, bwana, umesema hili, hebu niambie mwenzangu, unaegemea wapi? Yule mtu au ni mwanachuoni atatoa maelezo ya aya na hadithi, akitosheka basi na yeye kapata faida, anafungasha anarudi kwake. Asipotosheka basi yeye anamtosheleza kwamba hili sivyo hivi, fanya hivi, fanya hivi. Imamu Shafi aliposikia utaratibu huo ndio akavutiwa, akaenda akasoma kwa Imamu Malik. Je, Imamu Malik angekuwa kazi yake kama hii ya leo tulionayo sie, huyu kasema huyu atukane na huyu kasema huyu abeze, hii ilmu isingefika leo tulivyo hivi, wote tungekuwa majahili. Ilikuwa hivyo Imamu Maliki mpaka pakaandikwa na pakasemwa, la yufta wa Maliku fil Madina, si ruhusa kutolewa fatwa pale Madina ikiwa Maliki yupo hai.
Wanawachuoni walikubaliana fatwa ikija basi asitoe mtu fatwa mpaka Imamu Malik aseme, kwa sababu aliwaheshimu wanawachuoni wote, aliye na elimu ndogo na aliye na elimu kubwa, wote aliwachukulia kwamba ni wanawachuoni, aliwaheshimu, aliwapa heshima zao. Imam Malik mpaka leo anaitwa Hibrul Umma. Nimalize kwa kusema, ndugu zangu, mizozo na mijadala katika dini haifai na wala tusiiendekeze, na si katika dini tu, hata katika familia, mke na mume mkiwa mnazozana kila siku, watoto wanaona, anayedharauliwa ni nyie, na mnawafundisha wale watoto warithi mizozo, na wenyewe watakuwa na tabia hiyo hiyo. Kwa hivyo Waislamu tubadilikeni. Ikiwa Imamu Malik Hibrul Umma amechukuliwa kwa sifa hiyo, mwanawachuoni akitoa fatwa iliyoenda kinyume anamfuata. Hakuwa anateta, hakuwa na tabia ya kuruka mitandaoni na kusema. Kwanza haikuwepo hiyo mitandao, na leo simu zinatumika vibaya hizi. Hii mitandao inatumika vibaya, imekuwa ni mitandao ya matusi na kejeli. Mwenyezi Mungu atuondoe na ujahili huo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Zama za Imam Malik, dakika zangu tatu zimebakia, ili uone adabu na heshima aliyokuwa nayo mwanachuo huyu. Alifariki mama mmoja, yule mama akaitwa muoshaji wa kumuosha ili akafiniwe. Wakati yule mama akimuosha yule marehemu, alimgusa sehemu za siri. Muoshaji alisema maneno mabaya, akasema, sehemu hii yaonekana wanaume wengi sana wamepita hapa. Ule mkono ulinasa. Uliponasa ule mkono, walitafutwa mashehe waje watoe fatwa. Aliitwa shekhe wa kwanza akasema mkono ukatwe tukazike, jua linazama. Wengine wakasema haiwezekani, akazikwe na kiungo cha mtu mwingine. Wengine wakasema tukate nyama ya sehemu yake yule ili akazikwe. Wakasema haiwezekani, anasikia maumivu kama aliye hai. Sasa tufanyaje? Wakasema aitwe Imam Malik. Imam Malik alikuja akatoa fatwa hii baada ya kuuliza huyu kasemaje na huyu kasemaje na huyu kasemaje. Alipoelezwa kama tulivyosema, yeye akasema hivi: wewe mkono ambaye umenasa, kuna neno gani umesema kuhusu kumsengenya huyu marehemu? Ikabidi aseme, aweke wazi, mimi nimemsengenya marehemu kwamba sehemu hii imepita waume wengi mno wa haki na wa batili. Akamwambia basi umemkosea. Hukumu ya aliyesengenya na kumzushia mtu uongo ni viboko 80 kwa mujibu wa Qur'an. Zikaletwe mbati apigwe fimbo 80. Huyu akapigwa fimbo 80, fimbo ya kwanza, ya pili mpaka ya 79. Ilipopigwa ya 80 tu ule mkono ukanasuka. Maiti akaenda akazikwa bila ya kiungo cha mtu, na huyu akatoka akiwa salama. Lakini fatwa zilitoka zingine. Imam Malik wala hajasimama akasema mimi ndio kiboko yao, wala hajasema mimi ndio na elimu kubwa kuliko wengine. Alisema tu kwamba akazikwe, na wewe ukome, usiseme mara nyingine kuwasengenya walio hai na waliokufa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.